Umenitajia wasanii wa kike majina ambao pengine unataka kujua ni yupi ambaye nimefanya naye ngoma, lakini Lulu Diva hawezi kuwepo. Yaani hata ungekuwa 100 sio Lulu.
Au mna tatizo?
Hatuna tatizo lolote. Siwezi kuwa tatizo na mtu ambaye kajichonga, Daimelda. Yeah, inakuwaje na tatizo na mtu ambaye nusu feki nusu mtu?
Lulu Diva wewe.
Sikachonga shepo au hujui kama kachonga, kajichonga.
Halo.
Dada yake Lulu, mambo vipi?
Safi, ni aje?
Shwari, mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV.
Niambie Gabi.
Fresh, inakuaje?
Salama za wewe?
Safi. Nimeona moja ya interview ikiwa imefanywa, lakini nimeona moja ya clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya Instagram ikimuonyesha Hemed PhD akizungumza kwamba umefanya surgery na vitu kama hivyo, na nikaona na wewe umeposti ukasema ndio uniite Joyce Wowowo. Unipati hivyo. Hii ulikuwa na maana gani?
Nilikuwa na maana yeye sikaniita mule kama wale mamidoli yanitoga majoyce Wowowo yani. Ndio kanambia mimi ndo nafanana na hivyo. Mimi ndo sijapenda hiyo kuniita Joyce Wowowo.
Na kuna ukweli wowote kwamba ni kweli umefanya surgery ya mwili wako na kuna baadhi ya vitu vinagonga gonga ndani ya mwili kama alivyosema PhD?
Mimi kwa kweli sijafanya surgery. Sasa sijui yeye alikuwepo, yeye ndo dokta, yeye ndo mwanasheria wangu, yeye ndugu yangu, maana simjui. Mimi namuonaga tu kwenye TV, namuona kwanza kama Mwarabu wa kuchovya, simuelewi. Pauka sasa hizi sasa anatafuta pa kutokea. Hizi taarifa mimi hata sijui mwenyewe kazitolea wapi.
Nje ya hiyo interview ambayo ameifanya, labda mna mahusiano yoyote washikaji? Na kama mnazungumza
mimi nitakuwa na mahusiano gani na Hemed? Yoyote si hawezi kuwa rafiki yangu, hawezi kuwa mshikaji wangu, hawezi kuwa hata ndugu yangu.
Na watu wameshangazwa labda na ile comment yako ambayo umeandika wewe kwenye page yako ya Instagram ya kusema kwamba unipati babu, ulikuwa una maana gani?
Anipati si wewe uone maongezi anayoongea yale ni kama vile ananitaka ila hajui pa kuanzia. Roho inamuuma. Sasa kama mwanamke umtaki, hayo maongezi yote hayo maneno yote hayo ya nini mtoto wa kiume?
Maneno yako ni yapi au ujumbe wako ni upi labda kama anakusikiliza yeye kupitia Global TV?
Sina hata ujumbe yoyote kwake Hemed. Mimi namuonea tu huruma, namwambia tu atafute mswala aswali, amuombe Mungu wake msamaha, mimi hata hajanikwaza.
Lulu Diva una maneno?
Amenikwaza lakini sio kwamba eti anikoseshe raha. Aka.
Watu wasema ugomvi wenu ni mkubwa sana.
Mimi siwezi kuwa na ugomvi na Hemed hivyo. Nitagombea nini na Hemed? Mimi mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Yeye kwanza ananiambia mimi naitwa Belinda Mwakijambile. Yeye mamangu yule. Anajua jina langu la kweli. Mimi jina langu naitwa Lulu. Muongo amepani kitu.
Haya bwana. Na asante kwa ushirikiano.
Sasa mtu tayari alishaumbwa na Mungu akajikataa vile ambavyo Mungu kamuumba. Kaenda kaongezea maboksi. Sasa hivi akitembea ndani kuna lia vitu utafikiri panya wanapiga makelele kwenye draw bana. Mimi mwanamke ambaye ameshindwa kukubali uumbaji wa Mungu akaamua kwenda kujiongezea mbwembwe, huyo kwangu mimi anakula kofi. Ushajuaga kuna wale wanapitishaga mtaani wale kama wanachezeshaga madoli wale in the morning wanakuwa nyuma kama wana vishundu hivi. Sasa Lulu sasa hivi ndio yuko kama vile. Yaani kama ngedere fulani kavishwa maboksi na kanga huko nyuma alivyotuna. I respect mashabiki zake, lakini tukubaliane Lulu hajui.
Umesema kwamba una watoto wengi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho uliniambia una watoto watano, kitu kama hicho.
Wao tu, lakini wengi hao.
Kwa kweli.
Ni wengi hao.
Ukasema ni mama tofauti.
Kila mmoja na mamake. Na tukisema hapo tujumlishe na mimba zilizotoka toka hapo, walikuwa kama 38 hivi.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima. Yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazirui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, charger za simu za aina Zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.